Enda mbele za Bwana, mwambie nahitaji hii, nahitaji kazi, nahitaji madeni zangu zilipwe. Mwambie Baba, wamekataa na pesa zangu hawajanilipa. Mwambie nifungulie njia wanilipe. Enda mbele za Bwana tu, muombe Mungu kwa dakika kidogo tu, tunapomalizia haya maombi. Enda tu mbele za Bwana, itishe ile kitu unahitaji. Huyu Mungu husikia na huyu Mungu hutenda. Mwambie Mungu, kumbuka wale watoto wangu bado ni wadogo, wakumbuke wale watoto wangu ni wakubwa, sasa wamezeeka, lakini nikuongelesha hawezi wakanisikia. Nisaidie juu ya watoto wangu. Enda mbele za Bwana, mwambie Mungu jambo, mwambie Mungu, nipe vipawa nikutumikie. Usinyamaze kwa sababu ya nyumba yenu, usinyamaze kimya kwa sababu ya wale watoto wako, usinyamaze kimya. Wakati uko na nafasi ya kwenda kwa Mungu, enda uongee na yeye. Labda kuomba huko nyumbani ni ngumu, sababu watu watasema umenipigia kelele, lakini hapa hakuna atakaye kuuliza. Ukimwomba Mungu hapa hakuna atakaye kuuliza. Hapa unaweza kwenda kumwitisha Mungu kila kitu unahitaji bila kuogopa. Ukisikia utaomba kama umesimama, ukisikia utazunguka uombe, ambia Mungu jambo tu, mwambie Mungu kitu fulani. Enda mbele za Bwana bila kuogopa chochote, itisha kile chochote unataka na atakupea. Anasema siwezi nikakupea kitu ambacho huko niomba. Bishabisha nitakufungulia. Kuja tupatane hapa kwa mlima, nitakupatia hiyo kitu unahitaji. Bishabisha nitafungua huo mlango. Enda mbele za Bwana, muombe tu, mwitishe, mwambie Baba nipe kibali, Baba nisaidie, Baba nipiganie, Baba kumbuka mwanangu, Baba kumbuka mke wangu, Baba kumbuka watoto wangu, Baba kumbuka njia zao. Mwambie Mungu jambo, mwambie Mungu jambo tu, mwambie Mungu jambo, mwambie Mungu jambo kwa dakika kidogo, tukae sana, lakini unaweza ukamwomba Mungu ukamwambia Rabii, bado sijapata. Unaweza ukamwambia Mungu bado sijapata, bado sijapata ndoa, bado sijapata ndoa, bado sijapata kazi, bado sijapata kazi, bado sijapata, bado sijapata watoto, bado sijapata nyumba, bado sijapata kiwanja, ninaishi kwa nyumba ya kukomboa. Nisaidie Jehova, bado ninaishi kwa rento, hata mamangu ndiye aliniachia hiyo nyumba, ninaendelea kulipa, na sasa ni miaka 20 tukiishi kwa hiyo nyumba. Tusaidie na sisi tuwe na kwetu. Unaweza ukamwambia Mungu, bado sijapata mahitaji Baba, sijapata bado, sijapata ile kazi, sijapata ile kazi, ile kazi nimekuomba muda mrefu, bado watoto wangu hawajaenda ng'ambo, hawajaenda ng'ambo. Ulisema wataenda ng'ambo, bado hawajaenda ng'ambo, wasaidie. Bado hawajaenda ng'ambo, wasaidie. Mwambie Mungu walienda ng'ambo, lakini wakagonjekea huko, waponye kule kwenye walienda. Hawajapata kazi na wako ng'ambo, wafungulie njia zao, usiwasahau. Nenda mbele za Bwana, omba tu, omba tu, omba bila kuogopa. Itana, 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 mwite Mungu. Hii madhabahu unaweza ukamwita Mungu na akakusikia. Hii madhabahu unaweza ukamwita Mungu na akakusikia. Hii madhabahu unaweza ukamwita Mungu na akakusikia. Amewasikia watu wengi wametoa ushuhuda wakisema, nilimuita kwa sababu ya mtoto wangu akanisikia, nilimuita kwa sababu ya ndugu yangu akanisikia, nilimuita kwa sababu ya kazi yangu akanisikia, nilimuita kwa sababu ya nyumba yetu akanisikia. Enda mbele za Bwana, mwambie Jehova, usikubali nibaki kwa ile kaburi, usikubali nibaki kwa ile kaburi. Ile kaburi walinizika na wakanisahau, naweza nikafufuka tena. Walinizika bado nikiwa hai, walinizika bado ningali hai, walinizika bado ningali hai. Mambo yangu waliyasahau, mambo yangu waliyasahau. Walinizika vile walikuzika wewe, lakini wewe hakuendelea kubaki kwa ile kaburi.
Gari, ni muda nikikuomba unipee pikipiki, ni muda nikikuomba unipee watoto, ni muda nikikuomba unipee bwana mwenye atanipenda. Wengine wamefanya harusi zao, nimeenda kwa harusi zao, lakini mimi bado sijaolewa. Mwambie Jehova, hiyo ndio kitu kimenileta. Mwambie hiyo ndio kitu kimenileta hapa. Nimekuona ukiongea na watu, nimekuona ukiongea na watu, nimekuona ukiongea na watu, nimekuona ukiongea na watu. Mwambie Jehova asante kwa maisha. Tulizaliwa tukiwa wengi, lakini nimeona watoto wenzangu wakikufa, nimeona watoto wenzangu wakizikwa, nimeona vijana wenzangu wakizikwa, nimeona wazee wenzangu wakizikwa, nimeenda hata kwa mazishi yao, lakini bado mimi niko hai. Hii miaka iliyobaki mbele zangu basi unisaidie. Hii miaka iliyobaki mbele zangu basi unisaidie. Usikubali niuliwe na mtu, usikubali niuliwe na mtu, na usikubali nidungwe na kisu na mtu, usikubali niende nifanyiwe operation aidha kwa tumbo ama kwa koo ama kwa mwili wangu, unisaidie. Enda mbele za Bwana, mwambie Mungu kile kitu unahitaji. Unaweza ukamwomba Mungu na akajibu hayo maombi tu. Anajibu maombi yenye unamuomba. Mwambie Mungu, kumbuka wazazi wangu, ile vita iko kwetu, wazazi wangu hawaelewani, wazazi wangu hawana maisha mazuri, wazazi wangu wanateseka, ninawahurumia. Ukumbuke ndugu yangu, ukumbuke dada yangu yule mdogo. Enda mbele za Bwana, mwambie Mungu jambo tu. Ukumbuke na mamangu mzazi, usimwache, umsaidie, umsaidie tu, umsaidie. Ukumbuke na ndugu yangu alichanganyikiwa akawa mwenda wazimu, akauza kila kitu. Nyumba yetu imesaurika. Wakiongea juu ya magonjwa ya ukimwi, kwetu ndio magonjwa yale yamejaa. Wakiongea juu ya magonjwa ya kansa, kwetu ndio yale magonjwa yamejaa. Wakiongea juu ya watu ambao wamechanganyikiwa, kwetu ndio hayo maroho yamejaa. Unaweza ukatuhurumia tu na ukashuka ukatuondolea hayo mateso. Kwa sababu nimekuja kwako usiniache, kwa sababu nimekuja kwako usiniache. Kumbuka mtoto wangu yule mdogo, ukumbuke hata yule mwingine mwenye amezaliwa juzi. Kumbuka yule mtoto wangu yule mzee, kule kwenye alienda ukamuongoza. Kumbuka yule bado mwenye ako Kenya, na kumbuka yule mwenye alienda ng'ambo. Wale ni wana wa hii madhabahu, huwa wanaamini hii madhabahu, watetee mahali popote walipo, hata kama wako hapa na wako kule ng'ambo, wasaidie. Hata kama wako hapa na walifanikiwa wakajenga manyumba wakahamia Kisumu, wasaidie. Hata kama walitoka mahali hapa na wakaenda ng'ambo, wakaenda London, wakaenda Amerika, wasaidie. Wote ni wana wa hii madhabahu. Ni Jumapili ya leo, tenda mema kwao, usikubali vita juu yao. Uondolee magonjwa wale ambao walipigwa na magonjwa, waponye, miili zao zikabarikiwe na maisha yao yakabarikiwe. Enda mbele za Bwana, omba tu, jiombee, jiombee. Nguvu zote za shetani, ukemee shetani na madhabahu zote za giza. Kama umeketi chini, unaweza ukasimama, uanze kukemea mapepo zote, mapepo za baharini anza kuzikemea, mapepo za angani anza kuzikemea, mapepo za hewani anza kukemea, mapepo za kukuzungusha anza kuzikemea. Kemea mapepo zote zilizokunasa, maroho zote za shetani, maroho zote za devil worshiper, kila aina ya mapepo kemea, kemea, kemea. Ingia katika vita ya kiroho kwa dakika 5, kemea kila madhabahu, kemea shetani na nguvu zake, vunja vunja kila madhabahu, kila madhabahu ya giza. Ingia katika maombi ya kivita sasa. Hii ni madhabahu ya kupigana na shetani. Kama umekaa chini, unaweza ukasimama juu. Anza kukemea kila madhabahu ya shetani, anza kuvunja kila miungu, kila miungu kamato, kila maroho za giza, kila nyoka, kila maroho za maono mabaya, ndoto za kuota ukikula watu, ndoto za kuota ukikimbizwa na watu, ndoto za kuota ukinyongwa, ndoto za kuota ukipigwa, vita ambazo juu zinatoka wapi? Kemea, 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 kemea.
Ingia katika vita za kiroho, anza kukemea waganga na wachawi, anza kuwatupia maroho walizotupa, anza kutupa hiyo mishale, kila mishale iliyotupwa kwako, anza kurudisha back to sender, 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 back to sender. Madhabahu zilizoinuliwa kinyume na wewe, anza kukemea, anza kuvunja kila aina ya nguvu za giza, anza kukemea shetani, madhabahu zote za giza, hiyo roho iliyokatalia ndani yako, hiyo roho iliyokatalia ndani yako, roho ambayo inakuzungusha, roho ambayo inakupiga, roho ambayo inakufanya usiombe, roho ambayo inakufanya uweze ukaendelea, roho ambayo inakurudisha nyuma, roho ambayo inakupiga. Kemea, kemea, kemea kila nguvu za shetani, maroho za giza, wachawi kule nyumbani, anza kupigana na wao sasa. Wachawi wa kule nyumbani, anza kupigana na wao sasa. Roho iliyokufunga uweze ukapata kazi, roho iliyokufunga uweze ukapata ndoa, roho iliyokufunga uweze ukapata chochote. Kemea, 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 kemea. Ingia katika maombi ya kivita, pigana na madhabahu zao, pigana na madhabahu zao, kila madhabahu ya giza. Enda mbele za Bwana, funga macho yako, usiangalie watu, anza kujiombea, anza kujiombea, anza kuitisha malaika, anza kuitisha malaika, anza kuitisha malaika, malaika waongezeke, malaika waongezeke, malaika wa kukupigania waongezeke, malaika walio na nguvu waongezeke. Hiyo vita lazima ushinde. Kemea, kemea, kemea kila madhabahu. Huyo mfalme wa anga lazima akamatwe. Mfalme wa anga aliyeshika anga yako lazima akamatwe. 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 Kemea, kemea, kemea madhabahu zao. Kemea, kemea, kemea bila kujali. Kemea nguvu zote za shetani, madhabahu zote za giza, kila maroho za devil worshiper, kila maroho za Illuminati, kila maroho za waganga na wachawi, wote ambao wamekupangia mabaya, wanaokuja na visu, wanaotembea na visu, wanaotembea na visu, wanaotembea na visu, wanaokukimbiza usiku, anza kuwakemea. Wanaokukimbiza kwa ndoto, anza kuwakemea. Wanaokukimbiza kwa maono, anza kuwakemea. Anza kukemea, kemea, kemea, kemea. Haribu mipango zao, sambaratisha mipango zao. Hiyo roho ya kufanya ukose kazi, hiyo roho ya kufanya ukose ndoa, kemea, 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 kemea. Vunja kila madhabahu, vunja, vunja kila madhabahu, madhabahu ya kwenu nyumbani, madhabahu ya wazazi wako, madhabahu ya wazazi wako, madhabahu ya mahali uliolewa, madhabahu ya mahali ulioa, madhabahu ya mahali ulihamia, madhabahu ya mahali umefungua kazi. Kemea hizo madhabahu zishindwe. Kamata hiyo roho, hiyo roho ikamate kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya devil worship, hiyo roho ya devil worship, hiyo roho ya Illuminati, kila maroho za kutoka kuzimu, maroho za kutoka baharini, pigana na hizo maroho sasa, pigana na hizo maroho sasa. Maroho za kutoka baharini zikamatwe, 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 zikamatwe zote. Kila maroho kutoka angani, maroho zinazokuongojea kutoka angani, zilizotumwa na waganga na wachawi, ingia katika maombi, pigana vita ya kiroho, kemea kila aina ya mapepo, maroho zote za kutoka kuzimu, maroho zote za kutoka kuzimu. Omba kabisa bila kuogopa, sema maneno ambayo yako na nguvu, sema maneno yaliyo na nguvu. Kemea kila aina ya madhabahu, madhabahu zote za giza, maroho za ulevi katika nyumba yenu, na ndugu zako wamekamatwa na maroho za ulevi wanahangaika, na ndugu zako wamekamatwa na maroho za ulevi wanateseka. Kemea hizo madhabahu, kila madhabahu za giza, kila maroho za devil worshiper, kemea madhabahu zote, maroho za kuzunguka, maroho za kutangatanga, maroho za giza ambazo zinapigana na wewe. Ingia katika maombi, kemea, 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 kemea kila madhabahu. Ni wakati wa kukemea, ni wakati wa kuvunja, ni wakati wa kuharibu. Haribu mipango ya shetani, haribu mipango ya shetani, haribu mipango ya maadui. Wale wamepanga mabaya juu yako, wengine washakuongelesha, wamekuambia vile wamepanga, wamekuambia hautawashinda, wamekunyang'anya shamba, wamekunyang'anya ndoa, wamekunyang'anya kazi. Pigana na wao, pigana na wao. Ingia katika vita ya kiroho, kemea kila madhabahu, kemea kila roho iliyotumwa kinyume na maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haribu mipango ya shetani, Kukatakata, katakata kila minyororo, katakata kila maroho, katakata kila mipango zao, sambaratisha nyumba zao, watawanyike kwa jina la Yesu. Anza kuwatawanya waliokusanyika pamoja wakipanga kukupiga, waliokusanyika pamoja wakipanga kukuangusha, waliokusanyika pamoja wakipanga kukuweka chini. Ingia katika maombi, kemea, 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 vunja miungu zao, haribu madhabahu zao katika jina la Yesu. Kila mapepo, kila maroho za kutoka kuzimu, kila maroho za kutoka kwa waganga, kila maroho za watu wanaokuchukia, wale ambao wanaowachukia, wale ambao wanaokuchukia na wanaongea vibaya kukuhusu, pigana na wao katika vita ya kiroho. Wanaongea na mdomo, lakini wewe wajibu kiroho. Pigana na wao katika jina la Yesu. Rudisha kila mishale, kila mishale iliyotupwa, kila mishale iliyotupwa, anza kurudisha, anza kurudisha, anza kuchoma moto sasa. Inua mikono yako juu, anza kuteketeza kila madhabahu, kila madhabahu iteketee katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, anza kutuma moto, moto katika jina la Yesu. Moto uwake kule kwa nyumba zao, moto uwake kule kwa madhabahu zao, wachomeke mahali walipo, wachomeke mahali walipo. Tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Kila madhabahu zibomoke, kila madhabahu zichomeke, kila madhabahu zishike moto. Waganga wachawi, waganga wachawi wanaoongea vibaya kukuhusu, wanaochunguza maisha yako, wanaotaka kukuangusha, wanaochunguza kazi yako, wanaochunguza watoto wako, wakitupa mapepo kwao, wakitupa maroho kwao, katika jina la Yesu Kristo, wateketeze, wateketeze, teketeza madhabahu zote, teketeza, teketeza, teketeza kwa moto, kila madhabahu ziteketee, kila madhabahu ziteketee, teketeza, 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 teketeza madhabahu zao, zichomeke kwa moto. Moto wa Roho Mtakatifu wake juu yao, moto wa Roho Mtakatifu wake juu yao, moto wa Roho Mtakatifu wake juu yao. Wewe jiombee tu, teketeza, usishughulike na watu, ingia maombi kivyako katika jina la Yesu Kristo. Choma, choma na moto hiyo madhabahu ya jangwani, kila madhabahu iliyotumwa ya kutoka jangwani ya kuhangaisha, maroho zilizotumwa za kutoka baharini za kukuhangaisha, teketeza hizo madhabahu. Ingia katika vita ya kiroho, funga macho yako, itisha moto wa Bwana, itisha moto wa kuchoma. Funga macho yako vizuri, itisha moto wa kuteketeza, itisha moto wa kuteketeza, moto uteketee, moto wa kuteketeza, moto wa kuchoma kila madhabahu kule nyumbani, moto wa kuchoma kila madhabahu kule nyumbani, kule kazini, kule kazini, kila uchawi uliowekwa katika biashara yako uteketee sasa. Kila uchawi uliowekwa katika nyumba yako uteketee sasa. Kila uchawi uliowekwa katika ndoa yako uteketee sasa. Kila uchawi uliowekwa katika nyumba yenu uteketee sasa. Kila uchawi uliowekwa, walibeba vitu zako wakaenda nazo mahali, wanafanya dua na vitu zako, wanafanya dua na manguo zako, hizo nguo mahali zilipo zianze kuteketea. Moto utokee huko kwa wachawi, moto uanze kuchoma hizo nyumba, hizo nyumba ziungue. Kila madhabahu ya uganga, kila madhabahu ya uchawi inayonena juu yako ichomeke sasa. Tuma moto bila kunyamaza, tuma moto bila kuogopa, tuma moto bila kurudi nyuma. Hii ni maombi machache ya dakika kidogo, lakini unaweza fanya mambo makubwa. Teketeza madhabahu zote, madhabahu za devil worship, madhabahu za waganga na wachawi, madhabahu za wanaokuchukia. Teketeza, teketeza, teketeza hizo madhabahu zichomeke. Kila roho inayokunyonga, hiyo roho inakuja na kunyonga usiku, unashindwa kuongea, inakufinyilia chini. Hiyo madhabahu ikemewe, hiyo maroho zikamatwe, hiyo roho ikamatwe. Roho yoyote inakuja usiku wakati umelala, inakufinyilia chini, hauwezi ukaomba, hauwezi ukataja jina la Yesu, na hiyo roho inapigana na wewe na uko mahali hapa. Hiyo roho ikamatwe sasa, hiyo roho ikamatwe sasa, hiyo roho ikamatwe sasa, hiyo roho iteketee. Na ni popote uchawi wote wa nyumba yenu, mahali kwenye ulitoka, mahali kwenye ulizaliwa, mahali kwenye umelelewa, mahali kwenye umehamia, mahali kwenye umeishi, hiyo nyumba uliyoingia na umefungwa kwa hiyo nyumba, usije ukatoka mahali hapo. Anza kukemea hiyo roho ya kukufunga kwa nyumba moja, hiyo nyumba ambayo ni ya aibu, toka kwa hiyo nyumba. Anza kukemea hiyo roho, iambie katika jina la Yesu, sikai hapa tena. Kemea kila madhabahu ya kukufungia mahali pamoja.
Kila vifungo, kataana na vifungo, kataana na vifungo, kataana na vifungo, vifungo za magonjwa, vifungo za mateso, vifungo za mahangaiko, vifungo za kiuchawi, madhabahu zote za uganga zikamatwe sasa katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Hizo madhabahu ziteketee, zishindwe na ziondoke katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Inua mikono yako juu.